Na mpenzi mtazamaji, hii ni Siasa Kenya na mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News na tupo hapa na baadhi ya wale ambao wanasapoti serikali, yani wamekuwa line moja wakiandamana na serikali kuweza kuelekeza ama kuambia wananchi serikali imefanya hii, imetekeleza hii na hii na hii. Lakini leo hii tupo na mmoja hapa ambaye anajulikana kwa jina Isa ambaye atakuwa anatuelezea mambo inakwenda vipi. Wanasema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kuingia kwa serikali kupitia broad based government ambao waliweka MOU, ile Memorandum of Understanding, na wanasema kwamba maendeleo yote inakwenda upande wa Nyanza, lakini kwao hawafikiwi watu wa Western. Hebu tusikie wanasema vipi, maanake pia wapo kwa serikali. Tuna Mudavadi pale, tunamuona Wetangula pale, wanasema vipi, ama labda na yepi ya kuambia watu ambao wako katika serikali. Karibu sana.
Naam.
Naam.
Kwa jina ni Isa Mohamed kama kawaida, na mimi ni mfuasi wa serikali wake Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto.
Naam.
Na kwanza kabisa mimi ningependa kuongelea Raila Amolo Odinga na Musalia Mudavadi. Hatujakataa Musalia Mudavadi ndio kiongozi kule maeneo ya magharibi ama ukipenda Western, na Western ni kubwa. Western imeextend mpaka Rift Valley. Kapsabet kuna watu ambao wao wakikaa Kapsabet wanajiona they are part and parcel of Western. The same na Trans Nzoia ambao ina gavana wake Natembeya, iko Rift Valley, lakini wakaaji wa pale ni wenyeji wa Western. So kwa hivyo tunaona kwamba Raila Amolo Odinga alipoingia kwenye serikali 2008 akawa Prime Minister under the coalition agreement, aliweza kuleta maendeleo kule kaunti ya Siaya, particularly Siaya. Na wakati alipoingia kwenye handshake ya Uhuru Muigai Kenyatta, akaingia kwenye kaunti ya Kisumu, kaleta hiyo poti ya Kisumu, maendeleo mingi ikafanyika pale. Sasa hivi tunaona kwamba wakati amefanya tena broad based government hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, sasa ameingia wapi? Homa Bay. Kwa hivyo tunatarajia kwamba huu msimu ni wa Homa Bay. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tena awamu ijao anaweza ingia labda Migori. So utakuta kwamba Nyanza mzima imepata manufaa na imefaidika. Lakini sisi tuko kwenye serikali tunajiuliza, je, tangu Musalia aungane na hii serikali na akiwa na ndugu yake Wetangula na wanatoka wale maeneo ya kule nyumbani, je, wao wenyewe wamefanya nini? Hatujaona Mudavadi siku moja ameshikana na Rais Ruto unyo kwa unyo mpaka kule Western kwenda kufungua project yoyote. Hatujaiona hata siku moja. Ruto tu mwenyewe ndio anajikakamua kidogo, anaenda anafungua kule project. Na project zenye ameenda pale ni kidogo kidogo tu ndio alikuwa ameanza kuweka tena yeye mwenyewe tu. Je, vipi vyenye mtu atachukua maendeleo kupeleka kwako kama wewe mwenyewe ojeka pale mkono na mapua kunusia kwamba nini kinaendelea na nini ambayo kinatakikana?
Maanake hajui nyumba ile inahitaji nini.
Nyumba, unajua nyumba yako wewe mwenyewe ndio unasema hapa panahitaji rangi, hapa panahitaji ceiling board na leak, hapa ningependa kuimprove kidogo, nitue hiyo mafiga niweke sasa ile nini cabinet ya cooking, ile gas cooker, nataka labda nitoe hii gas cooker nilete modern. Wewe ndio unajua ile nyumba. Naona kwamba Musalia Mudavadi amelala class, na Musalia Mudavadi sisi kwa upande wangu ningeona kwamba Musalia Mudavadi ametutupa kama sisi watu wa Western. Ingaje mimi niko nasifu hii serikali na Musalia pia ako ndani ya serikali, lakini mimi nasifu hii serikali tu kwa ajili ya William Samoei Ruto, lakini Musalia Mudavadi kama wa kwetu ametupuuza na hataki kujisongelea pamoja na Waluhya.
Na labda mmeweza kuzungumza naye ama mmeweza pia kumfikia? Manake pia labda huenda kuna baadhi ya vitu ambazo anafaa kufanya, manake yeye ni waziri mkuu wa wizara za nje. Tumemwona wakati ambapo vita kati ya Tanzania na Kenya imeibuka, tumeona pia akiingilia kule akitetea, lakini hivyo hivyo pia ni mtu wa kutoka kule Western. Kwa kufikia kwa sasa, mna imani na yeye iwapo ataenda kufanya kitu chochote ambacho labda atawacha legacy kule? Maanake sasa hivi tunaona Natembeya ameinuka kule, ndiye sasa hivi anazungumza yale matatizo ya watu kutoka Western, na yule ambaye anafaa kuzungumza yupo ndani ya serikali. Kila kitu ambacho kinahitajika kule, yeye akikaa chini na kuzungumza na serikali, Huenda mkapata maendeleo.
Sasa ukiangalia katika kampeni za 2022, Musalia ndio walikuwa vigogo pale. Tuliona kwamba sasa Musalia Mudavadi hata kama kule eneo la nini magharibi kura hawakuweka kwenye kikapu cha William Samoei Ruto, akaweka kwenye kikapu kingine kile cha Azimio, lakini Musalia angeweza kuwa disapprove kwamba nilikuwa nawapeleka hapa na hapa ndio mnafaa.
Naam.
Unajua, kimfano sisi watu wa Nyanza wa Western tuliweka kura mingi kwenye serikali. Watu wa Nyanza hawakuweka kura mingi sana, wale walikuwa pale kwenye kikapu cha nani, cha Raila Amolo Odinga ambao ni kijana yao. Lakini sasa hivi sasa ni kama sisi tulikuwa tunafanyia kazi watu wa Nyanza.
Mlikuwa mnasaidia watu.
So kwa hivyo sisi ni kama tulikuwa tunasaidia watu wa Nyanza ambao ni majirani zetu. Sasa itakuwaje sisi tutakuwa tunasaidia watu wa Nyanza tu? Na isitoshe sisi tulipatia Raila, okay, watu wa Western majority walipatia Raila Amolo Odinga kura. Na hivi sasa Raila anabeba kila kitu na kupeleka kule Nyanza, akumbuki Western. Na huyu Musalia Mudavadi pia ambaye alituletea nani Ruto, pia tukachukua kota tukampatia, yeye pia amezubaa. Sasa hivyo sasa Ruto tu peke yake tu ndiye anaona wale watu wa Western, wale Waluya, unajua sitaki kusema kwamba ni Waluya maana Western imebeba kabila tofauti.
Naam.
Kuna Wateso, kuna Wasamia, nini, kuna Waluya na kuna kadha wa kadha pia kama vile Wasuba pia wapo. So kwa hivyo ni kumaanisha ni pale tuko makabila tofauti tofauti, huwezi sema kwamba ni Waluya peke yake. Lazima tuhesabu ndugu zetu wa Saboti na ndugu zetu wa Teso na hao wa Wasuba kidogo. So kwa hivyo tunaona kwamba hapa Waluya bado tunachezewa.
Kwa hiyo
Na mimi kama mtu ambaye niko ndani ya serikali, niko kwenye what we call laboratory. Niko kwenye lab ninajaribu kuchunguza chunguza vitu. Very soon mimi nitalipuka kitu, kuna kitu tutalipua. Kuna kitu tutalipua.
Naam, kwa hiyo nakubaliana na Raila Amolo Odinga, manake wakati ambapo walikuwa kati ya Azimio Alliance moja pale tuliona Musalia aliweza kuondoka kule na kule kwingine aliingia kama earthquake, na ni kweli kwamba ilikuwa earthquake, manake vile alivyoingia kule haikuwa jambo la kawaida, na baadaye tukamsikia Raila Amolo Odinga akisema kwamba yule akishiba ana tatizo. Huenda pia yale maneno ndio yale yale, na pia huenda pia Raila Amolo Odinga kuingia kule kumuonyesha kwamba wewe hauwezi ukatangulia mbele na pia ukaona kwamba umefika.
Ni
Maanake sasa hivi ndio kwa miaka miwili Western wamekuwa wakizungumza akisema hatuoni maendeleo yote, hatuoni manufaa yote ambaye waziri mkuu analeta kule kwetu.
ukweli mimi ningependa kudhibitisha kwamba Musalia Mudavadi ama Wetangula wote wawili bora washibe, na washashiba sasa wanafikiria kwenda haja ya kukunya tu kwenye choo, wakishamaliza tena washibe tena waende haja.
Wametulia.
Kimfano, kuna barabara inaitwa Lake Victoria Ring Road. Lake Victoria Ring Road ina affect Migori County, Homa Bay County, Kisumu County, Siaya County, Busia County na Bungoma County. Lakini tunaona kwamba upande wa kule Nyanza hiyo ring road iliisha. Na kama ijaisha basi inarekebishwa rekebishwa tu, lakini kwa pale kwa finishing iko at least 90% finishing work.
Naam. Naam.
Lakini huku upande wa Western hatujaiona hata haijashughulikiwa kabisa. Na tukisema Western ni Busia ni nini na Bungoma. So kwa hivyo tunaona kwamba hapa lazima watu wa Western wajikakamue, wasimame pia. Alafu jambo lingine, Natembeya hatujakataa, Natembeya ni wa kwetu nyumbani. Mtoto kama ni wa boma ni wa boma, hata kama sisi tuko upande wa serikali na yeye kwa upande wa upinzani, ni wetu sisi, hatuwezi mkataa.
Naam.
Lakini je, tunajiuliza anaenda kwenye upinzani upande wa huyu nani anaitwa Gachagua? Kama anaenda upande wa Gachagua, wako na mikakati gani? Sisi hatutaki kuona kwamba ana support nani, ana support Gachagua ama ana support Matiang'i ama ana support Kalonzo ama tunataka kuona kwamba yeye amejitokeza asimame kwamba mimi ninasimama urais.
Ama anasapoti serikali pia.
Venye jamii ya Wajaluo wanatoanga Raila anasimama, Wakalenjin anatoa Ruto anasimama, Wakikuyu ndio wenye wamekuwa kwenye serikali awamu kama tatu, bila Wakamba pia wanajituma na Kalonzo yao.
Lakini naam. Naam.
Tunaona Wakisii pia kabila dogo sana pia wamejitokeza, anasema Matiang'i liwe liwalo, ye pia ni kidume. Je, sisi tangu lini tutajisimamia na sisi pia tuseme tuko na kidume kimesimama?
Kwa hiyo
Kwa hivyo kama nani ako very genuine,
naam.
Na hiyo Ntawe movement hiyo Natembeya kama ako very genuine.
Natembea. Naam. Mko tayari kuingia kule
Mimi kama atakuwa kwa debe na amesema nimejitokeza niko kwa debe, haya inayoona kwa serikali nitawaambia ndugu zangu, mimi sasa ninarudi kwa ndugu yangu tuweze kujipanguza machozi.
nyumbani? Naam. Na labda tukimalizia hapa Issa, wafikiria kwamba shida ya Western ambayo imekuwa kwa miaka mingi ikizungumziwa kila pahali, kule Western kumekuwa na utofauti kubwa sana na watu kutoungana. Wadhania sasa hivi ni kitu gani kitafanyika ili waweze kuungana? Maanake kuna wale wako kwa serikali, kuna wale ambao wako upinzani, wale wapo upinzani ndio wale ambao wanazungumzia shida ambao mtu wa kutoka kule Western anakumbana nao, lakini wale wako kwa serikali wamenyamaza.
Kwanza ningependa kulaumu Musalia Mudavadi na mtu anaitwa huyu mzee Atwoli. Kama kuna sumu ambazo zinafaa zitolewe kule Western ni mtu anaitwa Francis Atwoli. Kwanza mimi Francis Atwoli ingewezekana aende apumzike. Huyu ndiye ameleta shida mingi Western na mtu anaitwa Musalia. Musalia Western yote nimemwangalia. Yaani ni kutegemea kisu ambao unatarajia kwamba kitakata na kumbe kile kisu hakina makali.
Ni butu.
So kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Musalia tunamtegemea kama kisu chetu cha kukata, lakini kisu butu hakichinji. So kwa hivyo hapo ndio tumeondokea shida, lakini umoja ya Waluhya iko pamoja. Ule umoja wetu watu wa Western upo. Na sisi tu tumekosa tu mtu wa kutuelekeza na tupa mwelekeo. Tulienda pale Bukhungu Stadium tukampatia majukumu Musalia Mudavadi, lakini bado anaregarega tu. Akifika Nairobi anakunywa yogurt na ugali, alafu anakaa tu na kutulia na kujisahau.
Baba amesahau watoto.
Ni mtu yuko tu bora yuko na kulea mwili kama gunia la mtumba.
Buy one, get the other one in free.
Yes, tulimuona kama vile wanavyosema, nunua mmoja upewe mwingine bure. Yaani unapewa ugali na unaongezewa sosa. Kwa hivyo walinunua Musalia na wakaongeza nani, Wetangula. Mimi nipo kwenye serikali, lakini je, uko kwenye serikali unafanya?
Naam.
Hata mimi sijihisi, naanza kujihisi ni kama sipo kwenye serikali.
Upo, ni kama upo nje.
Naanza kujiona kama mtu mpumbavu, maana tuko kwenye serikali, lakini sasa watu wetu wanafaidika na nini?
Hamnufaiki.
Kama watu wa kule Lower Eastern Ukambani hawafaidiki, ni ukweli hawako kwenye serikali. Lakini sisi Musalia iko pale, Wetangula iko pale, tuko na mawaziri Oparanya iko pale, tuko na nani anaitwa, lakini tunajiona hata mimi niko ndani, lakini sifili hiyo kitu kwamba tuko kwenye serikali.
Atwoli yuko pale. Labda Issa, sauti yako ya mwisho, ama utamwambia vipi wale viongozi ambao wako katika serikali, tukimzungumzia Court Boss ambaye ni Atwoli Francis, tukizungumzia pia Oparanya ambaye ni waziri pale wa masuala ya kifedha ya Hustler, pia tukimwangazia Musalia Mudavadi na Wetangula ambaye ni spika mkuu wa bunge letu la kitaifa, labda tuwaambia vipi kuhusu?
Kwanza kabisa mimi Oparanya sitamlaumu.
Naam.
Oparanya alipewa jukumu la Kakamega County, akafanya kazi akamaliza.
Naam.
Hivi sasa aliingia kwenye serikali kuokoa serikali ambayo ilikuwa imedidimia. So kwa hivyo yeye pale ni expert, huyo hana tatizo.
Hana tatizo.
Huyo anafanyia Wakenya kazi. Lakini Musalia Mudavadi huyu ni mtu bure kabisa sana. Huyo mtu mi naona tu aongezwe ugali akule ashibe na mrenda amwagilie na maji juu yake. Wetangula ni mtu akiongea hata hawezi tingisha chochote. Wetangula leo tunasema tu aendelee kuongezewa bibi mwingine amuzabe makofi, maana ni mtu very useless.
Papa wa Roma,
Papa wa Roma, Papa wa Roma ya nini? Hata mimi niko kwa serikali lakini sioni kitu anafanya. Mimi ningetolewa kwa hiyo nafasi nikawekwa mimi kama speaker, mimi Issa, ati nikuwe speaker wa National Assembly.
unaweza ukafanya mambo.
Waluhya wangejua kule hii serikali ni nini. Mimi watoe huyo Wetangula waweke mimi Issa kama speaker na niwakilishe Western. Haki ya Mungu, Waluhya wangejua serikali ni nini.
Court boss amekuwa pale pia.
Na huyu mwingine huyu koti anaitwa Wetangula huyu nani, Francis Atwoli.
Francis Atwoli.
Huyu Francis Atwoli si kazi yake ni kupenda wanawake. Aongezee wanawake kama tano wamumalize.
Kwa hiyo unasema ni
Mimi najua hawezi enda raundi kama tano hiyo saraka, hiyo senge.
kwa hiyo mna kwa hiyo unasema ni kula tu na
Hiyo senga iwezi enda raundi tano, ipewe tu mwanamke uwe na papasa na mkono ikibaki hapo kama gunia mtumba. Very useless.
Sio mimi hao nimeyasema, ni Issa ambaye yuko katika serikali Na anasisitiza kwamba viongozi walioko katika serikali kutokea maeneo ya Western ni kweli kwamba wameweza kuweka watu wao, wamewasahau zaidi na zaidi, na wanawahimiza waweze pia kuangalia jamii yao, wasiweche kuachwa.
Kidogo ningependa kumalizia.
Naam, naam, naam.
Kidogo ningependa kumalizia nikimshukuru Rais nani Ruto.
Naam.
Kusema kweli Ruto ametushikilia sisi Waluhya. Sisi sasa ni mayatima. Sisi watu wa Western sasa Waluhya sisi specifically ni mayatima, lakini Ruto kwa ile heshima huwa anaona hawa ndugu zetu hawasaidii chochote, yeye mwenyewe ndiye anatuanga chake kwa mfuko akiturushia.
Naam. Wacha asimame kidogo.
So kwa hivyo Ruto umetukumbuka kweli, juu kama pale Busia umeleta EPZ, umejaribu kuleta masoko kama pale Sioport, Bumala, pale Galagala, tunaona kuna vitu najaribu kufanya. Tumeona pia umeleta migration pale Bungoma, ofisi ya migration ambao tu kuanga nao. So kuna vitu mbili ABCD pia zenye unajaribu kuweka we mwenyewe ambapo sio Musalia wala Wetangula. So kwa hilo Uhuru nani Ruto, sorry, Ruto tunakushukuru sana ile kazi umejaribu kutukumbuka kama watoto yatima, maana sisi ni mayatima tu. Huo unatuangalia kama yatima, unatusaidia tu. Lakini kusema ati Musalia anatusaidia hakuna. So kwa hivyo shukrani sana Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Naam, asante sana Haisa kwa kuzidi kuzungumza na sisi. Na mpenzi mtazamaji, imekuwa ni Siasa Kenya na mimi Masi, na hapa ni Kenya Digital News. Tutazidi kutafuta wengi zaidi watuambie maoni yao kuhusu serikali iliyoko katika mamlaka na pia wao wanajihisi vipi kama jamii wameangaliwa ama mambo inakwendaje. Tuonane wakati mwingine.